Kuhakikisha Injili ya Kristo inahubiriwa, upendo wa Mungu unahubiriwa na amani inatamalaki. Kwa maneno hayo nikukaribishe katika jimbo hili teule. Baadaye tutakukabidhi. Baada ya hapo sasa mtakuwa mnasema who is you? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuzidi kusali na kumwombea. Basi Mungu Roho Mtakatifu amtie nguvu na ushujaa apate kuliongoza kundi hili ambalo amekabidhiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame imara katika imani. Baba Askofu Prosper Lyimo, karibu kwa neno fupi na baadaye utubariki tuweze kusonga mbele.
Mhashamu Baba Askofu Liberatus Sangu, askofu wa jimbo la Shinyanga. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Renatus Nkwande, askofu mkuu wa jimbo kuu la Mwanza na metropolitani hii ya Mwanza. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Isaac Amani, askofu mkuu wa jimbo kuu Katoliki la Arusha. Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu Josephat Louis Lebulu, askofu mkuu mstaafu wa jimbo kuu Katoliki la Arusha. Mhashamu Baba Askofu wakuu, Mhashamu Baba Askofu wote mliopo, Mheshimiwa sana Monsinyori, mapadre wote, watawa wote wa kike na wa kiume, itifaki ikiwa imezingatiwa, waumini wote, taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu huyu ambaye ni mwema anatupenda kweli. Ametuumba kwa sura na mfano wake, na amependa kwa namna ya pekee tufike mahali hapa katika jimbo hili jipya la Bariadi kama wanafamilia familia yake. Jua wengi wametoka sehemu mbalimbali na pamoja na wenyeji. Mwenyezi Mungu ndiye ametupenda na akapenda tukutane hapa kama wanandugu na wanafamilia yake Mwenyezi Mungu. Naomba tumpe Mwenyezi Mungu sifa na shukrani, tumwambie asante. Neno langu ni fupi kabisa, ni kuwashukuru ninyi nyote wana Shinyanga, wana Bariadi na metropolitani nzima ya Mwanza kwa mapokezi mazuri ambayo mmenipatia mimi pamoja na wale tulioandamana nao kutoka sehemu mbalimbali. Asanteni sana kwa mapokezi mazuri. Nimepokea kwa moyo wa dhati kabisa neno hili la ukaribisho ambalo limetolewa na Padre mzee. Nimelipokea, nalipokea kwa moyo wa upendo kabisa. Kumbe ni padre mzee katika jimbo hili la Shinyanga. Sasa yeye ni mwalimu wangu, amenifundisha kipalapala. Kwa hiyo mwalimu, asante sana, neno nilipokea kwa moyo wote. Naomba Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki sote. Na washukuru ni kwa maandalizi yote. Tutaendelea kuzungumza zaidi, lakini naomba mpokee neno hilo la shukrani kutoka ndani ya moyo wangu, na tuendelee kutakiana matashi mema. Niko pamoja nanyi, tuendelee kufanya kazi ya Kristo pamoja kwa moyo wa dhati kabisa, tukishirikiana wote ili kazi yake Kristo ifanyike vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nawatakieni matashi mema, Mungu aendelee kuwabariki na kuwalinda wote. Tutaendelea kuzungumza zaidi siku zijazo.
Tumshangilie Mhashamu Baba Askofu kwa makofi mengi na vigelegele.
Sasa naomba tupokee baraka.